Hello guys, so hapa hivi ni Kengeleni, wenye wanajua Kongowea Kengeleni, nakwambia hawa michele babes walipatikana, walikuwa wameibia mama fulani kwa club. So walikuwa wamechukua cab wanaenda Nairobi, walikuwa hadi washa book flight. So wakafika hapo Lights, sijui kuna parcel yao ilikuwa inafaa kuchukuliwa hapo Lights, ikabidi huyo mwenye ako na cornrows akashuka aendee flight up, aendee parcel hapo hivyo flyover. Vile alishuka, kumbe mama mwenye walimuibia club walikuwa wameenda Mugithi, mama mwenye alimuibia kumbe alikuwa kwa tuktuk akawaona, wakashikwa. Nakwambia kila mtu wana record, wanaambia hadi wacheke kidogo. Watu wa Kongowea wanataka kuwapiga, lakini mapolisi wamekataa, wamesema hawawezi shikwa juu kupigwa ilishaisha. Mind you, walikuwa hadi washa book flight ya kuenda Nairobi. So hiyo flight nakwambia ilienda hivyo, yani na ni warembo, yani wedi huwezi imagine ati ni wao wameiba. Walikuwa hadi na hizo madawa zao hapo hivyo. Kuna mahali penye inazionyesha haki zile pale hapo hivyo chini, mali kuna suitcases zao za kuenda, like kila kitu, hadi mtu wa cab ikabidi wameshikwa, lakini mtu wa cab hana maneno. Mtu wa cab ni huyu mwenye amevaa t-shirt ya blue, sijui ni t-shirt ama ni shirt, t-shirt ya blue, na gari ya polisi na kwa ikakuja kuwachukua. Hey, it was funny guys. Hey, unaweza tu sikia.
Aibu jamani. Ndio huyo. Nashika hivi simu ni zoom. Zoom wewe. Achana nayo. Achana nayo, hizi ni simu za
Haya, unasikia? Nakwambia. That's what happened. So gari ya polisi ikaenda like ikaenda kunini, ikaenda na huko hivyo ndani ndo irudi wabebe.
Gari na niko moja.
Yo, madem kupanda gari hiyo sijui inaitwanga Maria. Wanacheka, wakachapwa viboko hapo ndani. Guys, yo, it was fun, yo. Ani hata mimi siwezi imagine mademu. Na mademu ameweka stick-ons nails. Nakwambia ni warembo. Alafu nasikia kenye masanse wanasema, oh, sijui watu wa nini, watu wenye huwa ni warembo na wenye wako self maintained wanakuanga wezi. Wewe mwenye umeparara parara hapo hivyo huwezi kuwa na akili ya kuwa mwizi. And then they say that they don't do any kazi yeyote, wana depend kwa kuiba. Haya, you see, unaona huyo mwenye amevaa hapo hivyo tight ya black na hiyo nini hiyo kitenge, t-shirt top kitenge, huyo ndo mama yake alikuwa ameibiwa. So huyo msichana ndo alikuja alitrack simu ya mama yake wakapata, ndo hao hapo hivyo huyo. Unaona huyo mwenye amesongwa rasta alikuwa anajificha asionekane, lakini finally I managed to zoom nikampata, nikapata sura yake. Alikuwa anajificha ficha hadi huyo mwanaume nakwambia, someone's nini kind of dream man wa mtu. Ona wakaingia kwa gari haraka haraka wakicheka. Yo, yeah, that's what happened.
Itabebwa na hii gari hii. Hii gari yao. Hii gari yao. Huyu baba acha nakupa huyu wapande.
Nikalie. Utaua. Sitaua, nakalia pole pole. Hata huyu utaenda na hii. Hii funguo ya huyu. Trend.
Haya, nishike na mimi ni trend.
Walai tena naenda kununua data saini ya upload.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Alright, ladies and gentlemen, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema na Mungu atazidi kukua mwema na tutazidi kumuomba ndio ili my friend tuweze kuwashika wezi wengi zaidi ambao wamekuwa wakikandamiza Wakenya kupitia wizi wa mchele. Oh my God. Guys, mtu anakuja anakuwekea mchele excess, mchele yenye hata inaweza kukuua my friend, bila kukujali maisha yako, mahali utaenda, kama utasurvive ama utakufa. Haja yake ni yeye akuwekee mchele, akuwekeshe pin yako ya account, afyonze pesa zako, na akishafyonza pesa zako atoe pesa kwa M-Pesa, na pia hata wengine paka wanakopa mpaka.
Kwa M-Shwari, ladies and gentlemen, wanakuacha ukiwa na madeni. Na hawa watu ambao mnaona wameweza kupatikana Mombasa, mahali panaitwa Kongowea, ladies and gentlemen, hawa watu, ladies and gentlemen, ni wezi kutoka Nairobi, na baada ya kuweza kucollect pesa nyingi Mombasa, walikuwa wamebook gari waweze kupelekwa kwa airport wakuje Nairobi, lakini kwa bahati mzuri, ladies and gentlemen, wakiwa kwa gari, yule mama mwenye aliweza kuporwa pesa zake kwa klabu moja pale Mombasa, ladies and gentlemen, klabu ya Mugithi, ladies and gentlemen, aliweza kunotice wale watu kwa gari. Unaona, yeye alikuwa amebebwa na tuktuk, na unajua tuktuk za Mombasa uwaga ziko wazi, unaona. So alirusha macho akaona wale watu na akaambia tuktuk, geuza gari, fuata hao watu mpaka mahali wanaenda. Na yeye akaweza kupigia watu wengine wakuje, ameona wale wezi. Hao watu waliposimama, guys, walikuwa na mabagi nyingi sana, wamenunua vitu Mombasa, wanakuja Nairobi. Hata zile ndege zenye walikuwa wamebook, ladies and gentlemen, zilipotelea namna hiyo, kwa sababu hiyo siku ndio ilikuwa ni siku yao ya 40, unaona. So waliweza kufumaniwa na raia, polisi waliitwa, wakashika wale watu, wakawarekod, ladies and gentlemen, na wakaweza kujulikana ni akina nani. So nimeona watu wengi sana wameweza kujitokeza wakisema hawa watu vile waliwafanyia. Watu wamekuja na CCTV, my friend, wakionyeshana jinsi ambavyo waliweza kutapeliwa pia pesa na kuwekewa michele. Na hao watu pia inasemekana kuna watu wengine hata walikufa hiyo Mombasa kwa sababu ya mchele, ladies and gentlemen, mchele ambayo ni dawa zenye uwanga zinawekewa watu wamekufa ndio wasinuke. Guys, mtu akikufa kuna zile madawa ambazo uwanga zinamwagwa kwa jeneza huko ndani ama zinapuliziwa mtu ndio huyo mtu asinuke. You can imagine mtu anakuja na kuwekea dawa kama hiyo, anakuwekea dawa kama hiyo, ladies and gentlemen, kwa kinywaji. Na hizi ni dawa zinadungangwa maiti ndio isinuke, ndio isifure, ijipreserve. You can imagine binadamu unakunywa chemical kama hizo. Hawa ni watu ambao wanafaa kufungwa maisha. Na sio hao tu, ladies and gentlemen, kuna wengine pia waliweza kushikiwa Thika Road, huko hivyo 44. Walikuwa wanaenda 44 na walikuwa traced, ladies and gentlemen, na wakakamatiwa huko 44, na inasemekana pia hawa waliweza pia kuwekea mtu mchele kwa klabu moja pale Thika Road. Ladies and gentlemen, ni uchungu sana, ni uchungu sana, ladies and gentlemen, ni uchungu sana, unaona. But waliweza kukamatwa. Walikuwa wanaume wangapi? Walikuwa wanaume wawili na wanawake watatu, na wote ni Wakikuyu. Guys, mwanaume wa kwanza mwenye aliweza kushikwa, wenye ambao wamekuwa wakijitransferia pesa za watu, wale watu wameibiwa nini nini. Mwanaume wa kwanza anaitwa Moses Munene Mwangi, unaona. Mwanaume wa pili anaitwa Lefins Mwangi Mwai. Unaona, Lefins Mwangi Mwai. Alafu pia inasemekana pia kuna mwanamke hapo hivyo kwa jina Maureen Wamboi na wanawake wengine wawili. Unaona, Wamboi wa Njohi. So ladies and gentlemen, hizo sura ndio zile sura ambazo wezi waliweza kukamatwa, na hawa wezi watarudisha zile pesa zote wamewahi transact ama wameshawahi ibia watu, kwa sababu walipelekwa kwa police station yenye inajiita Kiamumbi Police Station. Oh my God. Sasa huko ndio mahali ambapo waliweza kupelekwa. Najua washafikishwa mahakamani na wataweza kufunguliwa mashtaka. So watu wengi sana Mombasa, guys, wanaibiwa. Mombasa watu wengi wanaibiwa. Mtu anakuja tu hata kwa wholesale yako, anajifanya tu anataka kununua vitu nyingi sana kwa duka, unamchagulia, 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 akipanga kwa tuktuk, akipanga kwa gari, alafu wakati wa kulipa mnaanza, anakungoja tu umezubaa kidogo hivi, unashtukia mtu amedisappear na labda amechukua vitu za 100,000. Guys, pia last week pia kuna mwanamke niliona kwa mtandao akilia, akiambia Wakenya wamsaidie, ameweza kushika mwizi ambaye alikuwa anataka kutoroka na vitu zake, lakini bahati mzuri aliweza kujanjaruka na akarekodi huyo mtu, na baada ya kumrekodi, ladies and gentlemen, akapost kwa mtandao, unaona, na akaambia Wakenya wajitahadhari sana na huyo mtu, unaona, kwa sababu ni mwizi na alikuwa anataka kumuibia, lakini akajanjaruka, unaona. Mtu yoyote alikuwa anakuja kununua kitu pale, alikuwa anamwambia ngoja, alikuwa anataka kwanza huyu mtu amalize kulipa, na already alikuwa ashaweka vitu kwa tuktuk, vitu zinaenda, na wakati wa kulipa kumbe hakuwa na chochote, alikuwa tu na 600 peke yake.
Kwa simu. Imagine watu wangapi wanaibiwa na huyu mtu? Ni wengi sana. So guys, huenda ikawa huyu mtu pia ashawahi kukuibia ama ashawahi ibia familia yako. Wacha niweke sauti ya huyo mwanamke muweze kusikia vile anasema kuhusiana na huyo mwizi ambaye ako na tumbo kubwa. Guys, mjihadhari, si kuzuri. Hey, hey. Bye bye guys, let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye, Jackson hapa. Mwah.
Hello guys, kuna huyu mzee mwenye nimepost hapa ni mwizi na ako Mombasa Likoni, na sana sana anaenda kwa ma wholesale na kwa maduka. Anakuja ako na ka notebook, anajifanya anaandika, anakuuliza bei akiandika, alafu anaenda maybe kwa competitors wako anajifanya ameenda. After 10 minutes ana come back anakwambia nitolee maybe vitu zenye alikuwa amekuuliza bei. Ukimtolea anakwambia nakulipa na M-Pesa. Sasa mkifanya hesabu nampea namba yenye ataweka kwa hiyo, ataweka hiyo pesa. Ukimpea namba kwa simu yake hakuna pesa. So anajifanya amekutumia pesa. Sasa si jina yako itajileta pale hivyo hata kama hana pesa. Sasa ikijileta, sasa wewe maybe unaanza maybe kuna customer mwingine unaenda kumshughulikia. Yeye anachukua zile bidhaa, ako na tuktuk yenye amekuja nayo ameialert, nikiweka vitu tunapotea. So mimi jana venye alinifanyia hivyo, alikuwa amechukua uto 20 liters mbili, alafu na 10 liters moja, ilikuwa inakuja 12,200. Mimi venye nilienda kuinua kichwa hivi, namuona ako kule ashatoka na amebeba uto zangu. Na sasa hiyo pesa hajaweka. Nikamuuliza umeenda aje na sija confirm pesa yako? Akaniambia acha nikuje uconfirm. Akakuja. Kukuja hana pesa. Akaniambia ama kutoa ni pesa ngapi? Nikamuuliza kwani wewe ukikuja kununua huko unajua ni pesa ngapi? Sasa venye aliona akajua ni kama nimemgundua. Akaniambia ama nichukue moja. Nikamwambia basi lipa hiyo moja. Hata hakuwa na pesa ya kutosha moja. Alikuwanga na 330 kwa M-Pesa. Sasa venye akaona nimemgundua akasema ama acha niende. Sababu nilikuwa na customer wengine walikuwa wananisumbua na hawakuwa wanajua huyu ni mwizi. Akasepea hapo. Mimi sikuwa na akili ya kuweza sema ati ama kuita watu nikisema ni mwizi. Sasa after ameenda, lakini hii picha nilimpiga, lakini hakujua. Wakati alikuwa ananiambia wacha nikulipe moja, nikasema wacha nikupige picha sababu najua utapotea. So guys, naomba tu mnisaidie kusambaza hii video kwa watu wengi wengi wengi, sababu najua amekoni watu wengi. Mimi last year alikuwa amenikoni kwa shop nyingine kule zaidi ya 20K ilienda hivyo. So saa hii guys, nisaidieni nimshike, na waomba tu. Please guys.